Mimi nilikuwa siamini kwamba mwalimu unafanya call up ya national team. Haijalishi sawa, kwa sababu unavyosema Msuva labda hana timu ndio maana hujamuita kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ali Salim umemwonea wapi tokea msimu umeanza? Abdultwalib Msheli umemwonea wapi tokea msimu umeanza? Kama wewe unaamini kwamba katika wachezaji ambao wana vilabu vyao wanatumika ndio watakupa matokeo, ulipaswa kuchukua magolikipa wengine kwenye timu hizi ndogo ndogo za ligi kuu, kwa sababu kuna magolikipa ambao wanafanya vizuri. Pale Pamba kuna mtu anaitwa Yona ameitwa, lakini mbona hachezi? Hata kwenye goalkeeper namba 2 bado angeumia yule nani Ali Salim, bado tungemwona ni Msheli. Kwa kocha ana wachezaji wake fulani na anaamini wachezaji wa Simba na Yanga ndio wachezaji pekee wanaweza wakampa matokeo kwenye timu ya taifa. Na ni kitu ambacho kwa miaka mingi sana timu ya taifa Tanzania tumekuwa tukikwama kuamini wachezaji wa Simba na Yanga. Anapocheza Clement Francis Mzize Yanga, ile energy anayokupa tofauti na Taifa Stars anavyokupa. Edwin Balua tunajua hapa wiki out wiki in, wiki in Simba anavyocheza pale. Kwenye hizi mechi mbili Simba amecheza za ligi, alikuwa hafai wa moto sana. Lakini kwa nini hao watu wakija Taifa Stars wanakuwa kama viwango vyao wameviweka pembeni, wanakuja kucheza wanavyojua wao? Nadhani hii ndio shida ambayo inatutafuna sana sana sana. Tatizo jingine kwenye mchezo uliopita, ukiacha hilo la mwalimu na wachezaji, nadhani hata kwetu mashabiki bado ule uelewa zaidi wa kushabikia timu ya taifa hatuna. Kwa sababu ilifika nyakati nimekaa na kina Kisugu Mzaramo na kina Pasimilioni, akikosea Mzize, akikosea Kibabage, ni kama wananyanyuka kwenye vitu, mmeona wachezaji wenu. Hata ikafika sehemu hata mimi mwenyewe nikashindwa, Zimbwe akikosea, Balua akikosea, na mimi nasimama naambia mmeona. Kwa hiyo ina maana uzalendo tunaukosa majukwani, ukiacha tu hilo eneo la mwalimu kukwama na wachezaji na uongozi wenyewe.
Dimbani Extra. Extra.